Angalia moto kwa sawa huko. Sawa sawa. Yuwala asikia mwadhini wa alfajiri na yeye chakula chiko mdomoni, kile kilioko mdomoni akimize au akitoe? Kwanza tutauliza suala, ule mwadhini ukiadhiniwa huwa ni exactly wakati tayari au bado tuna time mbele kidogo? Tukijua kwamba mwadhini waadhiniwa tayari ndio wakati, manake kuna mambo matatu hapa. Kuna uwezekano ule mwadhini waadhiniwa kwamba ye mwenye kuadhini asli wakati mwanzo umeingia, kisha ndio akafanya nini? Hii itakuwa ni hatari zaidi, hii itakuwa ni hatari. Yani angoje mwanzo wakati uingie, kisha au pegapu nyingi kama dakika 5, kisha ndio adhini. Kutakuwa kuna watu wengi yani wao hula na hawajui kama hula Ramadhani. Alfajiri ya Ramadhani yatakiwa ala alaqali, ikiwa haitotangulia kwa dakika basi iadhiniwe juu ya time, ili kusudi mtu asiwe kuwa amekula akawa na wasiwasi. Sasa wewe chakula kiko mdomoni, Allahu akbar, tutakwambia toa, sukutua, endelea na saumu. Sasa huyu nsahali, wewe uko chumbani kwa mama mwenyewe, pengine umeanza tahajudi kuanzia saa 8. Kuna wengine mashallah raka zao ndefu, hey, gari imeshika moto, wewe na mama mmejisahau, mko safarini, mmefungwa na AC, hamuna habari. Mara Allahu akbar, Allahu akbar, na nazi iko ndani ya mtaimbo. Fanye nini? Hiyo ndo itowe tu nazi kwenye mtaimbo basi. Sasa lakini kasi itukuzie, pengine leo toa husikia kuchafuka ule umetapika, lakini umetapikia nde, hukutapikia kwenye chombo. Umefahamu? Wewe uliposikia ule mwadhini ukageuza uso, wasikia kuchafuka, ilikuwa wasikia kuchafuka, Allahu akbar, ukaondosha uso, ukaondosha kwenye ile sahani. Nafikiri mwanifahamu hapa, lazima tutumie lugha, umefahamu ha? Ukaondosha uso kwenye kile chakula, lakini umetapika. Suala, umetapikia ndani, umetapikia nje? Umetapikia nje, tutakusamehe, lakini sio uendelee wewe mwenyewe. Ukimaliza ukiona kule ukaona nana, engeza sauti, pandisha sauti, msomaji mzuri, malizie hiyo sura. Umeondoka pale, lakini ukawa bado ile nashwa na ile nahwa imekutukua, ukamalizia sehemu sio hii, haina neno, saumu yako ni sawa sawa. Kadhalika hailazimu ukilala na mkeo uoge kabla ya alfajiri, si lazima, ni sunna. Sayyidatuna Aisha aliulizwa, akana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusbihu junuban, je, mtumi alikiamka ana janaba? Maana watu wengine miskini utakuja, ustadh, jana mimi bwana najua ninalala na mke wangu ninachelewa kuoga. Vipi yani? Mpaka alfajiri naadhiniwa. Haina neno, haina neno. Si lazima kuoga janaba kabla ya alfajiri, si lazima, ni sunna, ni uzuri. Na sawa lile janaba ni la halali, na sawa lile janaba hata kama ni la haramu, yale masala ya madhambi. Lakini kuwa hata alfajiri imeadhiniwa na wewe una janaba la madhambi, tukwambie basi somo yako haikusihi. La, madhambi ni madhambi mbali na janaba ni kitu mbali. Kwa hiyo lazima ifahamike. Ukifunga hufai kuangalia kitu kwa matamaniwa. Na hapa ndipo kuna ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kana yuqabbilu nisaahu, Mtume alikiwabusu wake zake. Kuna watu wao hamu yao ni kueleza masala haya. Wewe hata mala nti humbusu, ati Ndo Ramadhani wataka kumuonesha una mapenzi sana, ukiingia ukitoka, mke wangu mwa mwa. Wewe malanti umewahi kufanya? Sasa ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallama alikiwabusu wake zake, lakini Sayyidatuna Aisha aliuliza suala, na wewe uwapa watu ruhusa, mwanzo tupe hili jibu. Aliuliza, ayyukum amlaku irbahu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nani katika nyinyi aweza kuyamiliki matamanio kama Mtume? Nakumbuka Imam Shafi siku moja alikuwa kwenye darasa namna hii, akaya mtu mzima akamuuliza, ya Imam, yafaa mtu kumbusu mke wake akiwa amefunga? Imam Shafi akamwambia yafaa. Siku ya pili akaja barobaro akamuuliza swala lile lile, ya Imam, yafaa mtu akiwa amefunga ambusu mke wake? Imam Shafi akamwambia haifai. Wale wanafunzi wakashangaa, wewe yana umenena yafaa, yeo haifai. Akamwambia ule mzee licha kubusu hata mkewe akaketi tupu atafanya nini? Ule mzee kwisha lake. Lakini hu kijana ukaenda kumwambia nenda mkabusiane, ndio umeambia nini? Kwa hiyo ule mzee najua kubusu kwake kutakuwa si kwa mapenzi, ni kubusu ni ile shafaka na rahma. Lakini ule fahali ule barobaro ule ndo akamwambia kambusu, watashika na midomo hapo nusu saa nzima. Umefungua mlango wako wa kuwavundia watu saumu nani kisha? Kwa hiyo haifai kuangalia kwa matamaniwa. Je, kufikiria? Kufikiria kuna hali mbili. Kuna watu wakifikiria hutokwa na manii. Kuna na mtu hata akafikiria vipi. Ikiwa wewe ukifikiria utatokwa na manii, tutakwambia hufai kufikiria. Na ukifikiria ukitokwa na manii, saumu yako imebatilika. Ikiwa wewe kawaida yako ukifikiria hutokwa na manii, tutakwambia hufai kufikiria. Na ukifikiria manii akikutoka, saumu yako imebatilika. Sababu hiyo yaitwa istimna, kutaka kutokwa na manii. Ni ndia nyingi. Sasa masala ya kutapika. Je, mtu akitapika saumu yake imetanguka? Nafikiri Kiswahili ni tamu. Kuna kutapika na kuitapisha. Kuna kutapika na kujitapisha. Kujitapisha moja kwa moja saumu hutanguka. Kujitapisha, kiwa wewe waelewa Kiswahili, ni kutaka wewe kutapika, ima ujitie midole au usikilize kitu au angalie kitu cha uchafu we mwenyewe paka pale saumu moja kwa moja imetanguka. Ama kutapika imekuja bila kutaka wewe, umechafukwa na moyo mpaka ukatapika, haitangui saumu ila ikiwa baada ya kutapika kumebakia zitu huku ukafanya zile ulomiza baadaye ndio zimefanya nini? Zimeharibu saumu. Kwa sababu wewe ulipokuwa umetapika, yatakiwa baada yake wewe ndio ufanye nini? Utukue maji usikutue, kwa sababu ili kanwa lako limenajisika. Kwa hiyo ukitapika, tahadhari usitapike kisha hizi. Kadhalika wale wenye kushona kofia au fundi cherehani, haya mate hayatangui saumu, lakini yana sharuti. Sharuti zake, ya kwanza, an la yakhtalita bighairihi, haya mate yasitangamane na kitu kingine. Pili, an yakuna tahiran, haya mate yawe ni tahara. Tatu, an la yakhruja min maadinihi, yasitoke sehemu yake. Maadini ya mate, yani machimbuko ya mate ni ndani ya mdomo. Mathalan mtu akakusanya mate akakusanya akakusanya mpaka hawezi kunena nini, kisha akamiza, hayana neno, hayana neno. Madamu ile mate yako safi, hayana neno. Lakini ukayakusanya ukayatia hapa, kisha sababu yametoka kwenye maadini yake. Maadini yake ni haya, yakitoka hapa hufai tena kufanya nini? Kuyarudisha. Kwa mtazamo hunu, fundi cherehe au washonaji kofia wana tabia, wakitukua ule uzi hauingii, ufanya nini? Hutia mate, si ndio? Akautia mate ule uzi. Sasa akiutia mate yale mate kisha hutoka kwenye ule uzi.
Yale mate hubaki pale kwenye uzi, na ule uzi akautoa mdomoni, kuna mate yamebakia hapa kwenye uzi, na mate haya hayako tena wapi? Mdomoni. Sasa akipitisha akaona bado, hakaurudisha tena ule uzi tena akahunyonya. Sasa ule uzi una mate yalotangulia yakatoka, yamekuja yakatangamana na mate yaliyoko hapa. Haya mate hufai kuyamiza, tupa. Lakini wao utaona, au wale wenye kuhesabu senti hapa. Sasa kuna athari ya mate ambayo kwamba hayako tena ndani ya mdomo, atarudi tena kisha yeye humiza. Ni makosa, tutahadhari sana. Si uona ni vitu vidogo sana, lakini vaweza kukukosesha fadhila za saumu au ikakuvundia saumu haswa. Kohozi ha, sasa ni kohozi. Kuna watu wana tabia ya balaghamu, lile kohozi likitoka mpaka nde huku, lakini ukawa huona haya kulitupa, lakini limeteremka lenyewe moyo kwa moyo, halina neno. Au wewe umelitekua, watu wengine ulivuta kalivuta kalivuta, kisha hapo limekuharibia saumu. Jamanini, saumu ni kitu muhimu sana. Haya masala watu wingi hujingikiwa. Kohozi pap, umelitoa mpaka umetoka nde, na saa ingine pengine wewe kwenye swala hili hapa mawili, ima tia kwenye mkono wako au tia kwenye mfuko au lizuilie, lakini ukilimiza swala imekwenda na maji.